Na watch tu, mi ni mtoi, sijui hii mambo ya love inaendaje, lakini nishapiga hesabu, nishaona ule Ridge Foster venye amechukua sijui dem fulani, ametoa dem fulani ghetto, amemuoa dem, ameenda ubabini.
Mm. Yeah. Mm.
Mind yangu ishapiga hiyo kitu. So siku moja nikauliza mother randomly tu, tuko keja, "Mother, unaweza slim?"
Mm.
Eh? Kila mtu akaangalia huyu mtoi, "Mbona unauliza madhako kama anaweza slim?"
Mm.
Kwani unaniuliza hivyo? Alikuwa ananiitaga Toto.
Yeah.
"Kwa nini unauliza hivyo, Toto?
Mm.
Na si uslim ndio uolewe tena tuende honeymoon?" Mi nimepiga hesabu, nataka mother slim
Eh, eh, eh.
Yeah.
amarike, hiyo honeymoon ndio nataka kudandi.
Yeah.
Nimepiga hesabu ya kudandi hiyo honeymoon.
Eh, eh.
Nashindwa hiki kitoi, wewe ulifikiriaje hivyo?
Eh.
Yeah, so ilikuwa mind yangu kitambo. Nipiga hizo story na cheka, mi hata sikumbuki hizo vitu jo.
Mm.
Yeah.
Kuzinachikikada ukibonga juu ya nini family, unabongaga mostly juu ya mother buda. Mm.
Buda yuko, but mi simmezei.
Mm. Oh, okay.
By the time mi nizaliwe, alikuwa missing.
Mm. Mm.
Nisha meet once in a while while I was growing up, sijui ka lunch here, ka lunch there, but simezei, unaelewa?
Mm. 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 Mm.
Hatuna relationship yoyote, so mi niliraisiwaga na mother.
Mm.
Juzi ndo nime approach mother nipigie story. So mother akaniambia, alinipigia hiyo story because something weird happened.
Yeah. Mm. Mm.
Nikauliza mother, "What happened nikizaliwa?"
Mm.
So apparently mi nikizaliwa 1982, mother alikuwa na drive ngara mahali walikuwa na buda wakidrive ngara.
Mm. Mm. Yeah.
So buda alisimamisha, makarao akasimamisha gari, buda akatekwa na makarao, akatingwa, akachukuliwa.
Mm. Mm. Mm.
Mother akaambiwa apeleke gari. Mother yuko almost, I think, 8 months pregnant na mimi.
Yeah.
Buda akaarestiwa, ajui kwa nini.
Mm. Ku ama ni juu ya ku ama zi kuzaiti tu watu waliokotwa
Buda mbuyu, sijui nini ilifanya
Mm.
juu ya hiyo
kaarestiwa.
Mm.
ku. Yeah. Mm.
Sasa mother ikabidi ajidrive aende mtaani.
Mm.
Buda akatingwa. Na hii story mother ananipigia, kaambia alitingwa kama, I think, one year, if I'm not wrong.
Yeah. Mm.
So mother alinizaa kama yuko ninda, lakini vile alitoka hakukuja kulisaka, alitoka kama ameinua na akainua kama mtu another.
Mm. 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 Oh. Mm.
So unaona sasa hapo relationship haikuwa. Sasa hiyo ndio story mother juzi alinipigia, because mu try kuunderstand kuliendagaje, but
Oh. Mm. Mm. So hii jina na kitara hiyo ni Buddha, sindio? So Buddha alikuwa mse wa western ama? Alafu mother ni?
Yeah, I think ni Mbukusu, mother ni Mkamba.
Eh. Oh, hiyo ni combination not a gone. Kitambo jo
Mm.
Kamba Luya,
ilikuwa. Yeah. Hiyo ni combination ingine jo.
Cumbersome.
Oh.
Mm.
yeah.
Oh, so hata hiyo area ujuagi?
Alafu unajua anajulikana, eh?
Mm.
So hata sana sana nikianzaga mziki, kuna watu walikuwa wananileteaga ufala, wananiambia, "Ah, we NONINI, wewe si mtu wa mtaani wewe.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ni babi wewe, budako ni babi wewe, ni babi." I'm like, "Babi gani?
And ndule nini politician?
Mimi ni mtu wa Calif."
Alikuwa MP, eh?
Former. Former.
Oh, okay. Mm.
Sasa watu walikuwa wananiassociatigi sana na yeye, but mimi na life yake were totally two different people.
Mm, mm. Yeah. Na mm.
So mi sikuwa raise hiyo side, mi niliraise hii side ya mother.
Yeah.
So watu walikuwa wanasema, "Wewe NONINI, wewe hakuna kuhustle, umehustle wewe ni mtu sop sop."
Mm, mm.
I'm like, "Bro, mimi nimezaliwa Calif maisha yangu yote."
Mm, mm. Na iko na relationship na masista zako ama pia z? Kwa sababu si at least aliishi nao.
Na masista zangu ye wanajuana, 'cause you see now unaona ile 10 year gap.
Mm. Yeah.
So hiyo inamaanisha ao waliraisiwa, alikuwa like for my sister and my brothers alikuwa in their life.
Yeah. Mm. Mm.
So mi 10 year gap akuwa kwa life yangu. So hao wanajua, wanamjua different, mi namjua different, au wanamjua different.
Yeah. Mm. Mm. Also at least wako na hiyo au bonga.
I think auchapiana.
Oh, okay.
I care less.
Yeah, 'cause hiyo nini na imeaffectaje relationship yako na mjuni wako? Kusikuwa tunabonga na huko media naitwa MC Bull, sijui kwa namjua.
Yeah.
Alikuwa nabonga juu ya the same, hajuani na budake, na yake ilikuwa mbaya design 'cause budake alicome into his life when he was like 14 ama kitu kama hiyo.
Okay. Yeah.
Mm. Yeah, 14, 15, form 1.
Like sa Buda, yeah, Buddha came back into his life.
Tuseme form 1. Yeah. Mm.
Alafu sasa anatry kuwa a father, like hii time yote haukuwa, so anatry kuwa budangu.
Man, it's too late.
Yo, msee akamwambia, jo, it's too late mpaka, yeah.
Too late, man.
So yako ilikuwa affectaje sasa na mjuni yako ile kumake sure sijaenda hii path tena?
Me, I think personally, I think imefanya siku hizi it's a good thing and a bad thing.
Yeah.
Mu overcompensate na mtoi wangu, mu overcompensate na time, mu overcompensate na relationship, na if I'm not careful naweza end up nikispoil mtoi.
Mm. Mm, mm. Mm. Yeah.
So lazima ni balance, lazima natry kutafuta hiyo balance. Mtoi wangu ni best yangu sana.
Mm, mm. Yeah.
I like spending time with him. Mu waga na envy.
Mm.
Spend time na yeye, muambia, "Jay, you know I envy you."
Yeah.
Aambia, "Why, Dad?" "Because, man, I never had a dad to do this with. You see the way we're
Yeah.
Yeah.
rolling, the way I'm taking you to kuna place anapendaga nimpeleke tupige dinner ama lunch. Anapenda sana, nimesahau jina hiyo restaurant.
Yeah.
Now there I'm taking you here, we have our own dinner, we have our steaks and everything.
Yeah.
Man, I envy you. I wish I had that when I was your age.
Yeah.
You see the way you sing with me, you tell me what you like doing, the way you draw, the way you paint." Ni mkali kupaint.
Yeah.
Anaweza chukua picture hivi angalie na isahau, na memory, muscle memory, achore the exact same thing.
Oh. Oh, okay.
Pia narapigi.
Yeah.
So mwambia, "Man, if I had this when I was young, I would have been a beast. Imagine yani wewe ni mtoi na ndio unaanza kurap na unaandika, alafu kuna budako yuko hapo kando, alafu budako ni rapper manze, anakushoigi mziki, mumpeleka hata studio saa zingine anaona vile na record.
Mm.
Hiyo ingekuwa so mum envy.
Yeah.
But mu overcompensate because I treat him very well. I try to give him what I didn't get, but sasa naweza i overdo.
Yeah.
Saa zingine mu try ku have a balance, man. Usi overdo sana, utaspoil mtoi.
Yeah. But I feel like for US, you need it even more than Kenya.
Yeah.
Because US probability ya mtoi you are involved in crime huonaga ni kama haya kushinda hapa.
Noma noma, shule, the kind of crowd ana interact nayo, kwa sababu sasa unajua America ni noma.
Yeah,
Kama mjuni wangu, best friend wake sahii chuo ni kijana dem.
Oh.
Mm. Mhm.
Sijui kana make sense.
Mhm. Mhm.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni best friend yake.
Yeah.
Mm.
Alafu mumuuliza, huo ni dem ni chali? Anaambia ni chali, lakini aligeuka dem.
Yeah, oh.
Because aligeuka dem, ye mwenyewe alichoose. Akaniambia aliambia parents wake anataka kukua dem.
But surgery bado.
Karibu amechange, ni dem lakini ni chali.
But surgery ndo bado.
Kuisha yani sasa
Ishafanywa akiwa mtoi.
sababu sasa jina yake waga ni jina ya chali. Sasa muuliza, mbona anaitwa hivyo? Jina aliambiaga ule ni dem, ni chali lakini aligeuka dem.
Yeah.
Mm.
Na nikamuuliza, yeye ndio alichagua? Akaniambia eh. So hebu angalia, ule ni mtoi yuko 6th grade, amemake crucial decision kama hiyo. Hiyo ni America for you. Na ana interact na mtoi wangu, so lazima nianze kujua kuongelesha mtoi wangu.
Yeah.
Siambi mtoi wangu amchore, it's good thing, unajua ana meet watu different, but pia atapata different influences akiwa shule.
Yeah.
You have to be there to make sure una monitor, unajua
Mm.
Yeah.
hiyo ongea na kina nani au behave aje, cause hata tutabia tabia mtoi upick tutabia tabia chuo.
Yeah.
So if you're not there present as a parent, that's the major reason hata ilifanya nikamove US, nikuwe tu hapo as a father figure, yani ku bring balance kwa life yake.
Yeah. Yeah, 'cause kuna kuwaga, 'cause ile place mtoi jo anaweza amua kuchukua path ingine, alafu inakuwaga ati wengi wale wako jela ni wale hawana that father figure, hawana any, hawajui mabuda zao.
Exactly. High crime, hao watu wote wako kwa magang, unapata ni mtu aliraisiwa na single mother.
Yeah.
Noma, yani mtu ameraisiwa na single mother, si ati I'm throwing any shade, but au end up wakiwa jo noma.
Yeah.
Yani either watakuwa raised by the street because fatherhood itakuwa compensated by other things.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kulikuwa na, I think ni msee fulani wa States alitoaga reason ingine, sijui kama ni true ama ni ya kipumbavu, but alikuwa anasemaga feminine energy inakuwaga emotional kiasi, a little bit emotional.
Yeah. Ikiwa too much.
So ati alikuwa anasema that's why msee kaa huyo akiwa disrespected ata deal na emotions kwanza.
Yeah. Bas, yes.
So yeah, anaweza kushoot abaki ame.
Atakushoot real quick without thinking. Because hiyo yeah, it's very true. I totally understand.
Yeah.